Mimi naitwa Keti, the air personality storyteller. Story kutoka kwa BN, yuko Tanzania tangu jana na amekuja kwenye album tour ya Darasa CMG 255, lakini pia alikuwa na waandishi wa habari siku ya jana alipoulizwa kuhusiana na kile ambacho kilizungumzwa na mtayarishaji wa muziki Master J kuhusiana na swala la kusema wakina Alikiba ni wabanapua. Yeye anapendezwa zaidi na muziki wa BN kwa sababu anaweza kuimba live vizuri na kusiwe na changamoto yoyote ambayo itamfanya mtazamaji kuboeka, kujisikia huyu anafanya nini na vitu vingine kama hivyo. BN amejibu na kusema kwamba hakupendezwa na kauli ya Master J, aache asiendelee kufanya vitu kama hivyo. Lakini pia watu wengi walizungumza kuhusiana na kauli hizi za Master J, na Alikiba alikuja akasema kwamba kwa sababu yeye ndo alisema mbana pua na alitajiwa jina kabisa kwamba Alikiba anabana pua bado sana kwenye upande wa live. Alikiba alikuja akasema hapana, Master J anakosea, lakini pia hii inaenda mbali, itamshushia heshima ya kipindi chote ambacho yuko kwenye game. Watu wengi wanamheshimu sana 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 Master J kwa kauli ambazo anakuwa anaendelea kuzitoa zinamshushia heshima. Mwanzo mwisho. Mwanzo tunaweza tusiuone sasa hivi, lakini mwishoni tunaweza tukaja tukagundua kwamba Master J heshima yake imeshuka kulingana na kauli ambazo anakuwa anazitoa kwenye baadhi ya vyombo vya habari. Vitu kama hivyo, kubana pua na vitu vingine. BN amesema hapana, mimi sijafurahishwa na kauli ya Master J kama hiyo, so asiendelee kutoa kauli za namna hiyo, hata kama mimi ni mzuri sana kwenye kufanya live. Yes. Hiyo ni story kutoka kwa BN wa So So So. Mimi naitwa Keti na hii ni Stein TV. Thanks so much. Behind the camera yuko Director Prix na hii ni Stein TV.